Naam, karibu sana katika kipindi cha My Testimony. Na leo tutakuwa na mgeni ambaye atakuwa anatuhadithia historia yake. Nilikwambia kwamba kipindi cha My Testimony hususan kinahusiana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kufanyia watu. Karibu sana.
Asante sana.
Kwanza tutaanza na majina yako kamili.
Kwa majina yangu naitwa Jack Wabule, mkazi wa Nakuru, lakini nyumbani ni Western.
Oh, unasema kama uliweza kuzaliwa Western.
Nimezaliwa Nakuru.
Umezaliwa Nakuru, lakini nyumbani ni Western.
Yes. Nyumbani ni Western. Yeah.
Je, unaweza kutuambia uliweza kusomea wapi? Shule yako ya msingi, alafu kaenda shule ya upili.
Nimesomea hapa Kenyatta Primary, then nika secondary nimesoma karibu shule nne hivi.
Imekuwaje ukaweza kusomea shule nne?
Tumekuwa na changamoto ya kifedha, so singeweza kusomea shule moja mara moja tu hivyo. Kuna challenges nimepitia. That's why nilikuwa na drop hivyo, naenda shule moja kwa nyingine hivyo.
Je, unaweza kutuambia kwamba katika familia yenu mko wangapi?
Katika familia yetu, my mom ni second wife. So tuko watoto watano. We are five. Yes.
Maisha ilikuwaje?
Maisha haijakuwa rahisi. Kumekuwa na a lot of challenges in terms of pesa, finances na masomo pia imekuwa challenge sana. But so far tunashukuru Mungu.
Naam.
Yes.
Unaweza kuzia kidogo, unajua sasa katika kipindi cha My Testimony huanga tuna kile ambacho tunataka kusikia ni yale Mungu ameweza kutendea. Unajua umetuambia kwamba kumekuwa na changamoto, mama yako alikuwa second wife.
Okay.
Unajua hapo kwanza hapa kuwa bibi wa pili, changamoto ni mingi sana.
Yeah.
Unaweza kutuambia hadithi kidogo kuhusiana na maisha yako?
Okay, maisha yangu, my mom alikuja Nakuru the early 90s and then alikuwa amekuja job huku.
Yeah.
Aliletwa na rafiki yake.
Naam.
So katika harakati hiyo alikuwa anafanya umaid Nakuru.
Naam.
In the process ndo akapata mimba, nikapatikana. So ikabidi akakuwa single mother at first. Then after some time akakuja akapatana na sasa my guardian ambaye amenilea.
Naam.
Ndo akamchukua akakuwa bibi wa pili. So alipoolewa mimi nilikuwa mtoto wa nje. So katika ile boma, but huyo my guardian akanilea to that point, masomo pia akanisomesha until last year ndo alipass.
Naam. Naam.
But kumekuwa na challenge ya finances kimasomo kufika form 4.
Naam.
After nimemaliza form 4 ilibidi nimejisomesha college, nikajipeleka shule because hatukuwa na uwezo sana.
Naam. Aya.
So nikajipeleka shule. Yule ambaye ananifuata, my sis mwenye ananifuata ako Laikipia University, pia amekuwa na a lot of challenge, so imebidi mimi ndo nimekuwa nikiwasaidia to that point.
Naam.
Yes.
Right, umesema kwamba uliweza kujisomesha.
Yeah.
Ulikuwa na hustle wapi ili fedha ziweze kufikia za kulipia college?
Fedha kwa nilikuwa nafanya most of the time nilikuwa nafanya kazi za marketing za Safaricom hizi.
Naam.
But before nipate hiyo nilikuwa nafanya vibarua na hustle. Nafanya kama ushaisikia kazi ya garbage collection hizo, hao watu wanachukua takataka.
Naam.
Nimefanya hiyo job for some time. Nikafanya hata mjengo. After that nikakuja nikafanya saa kazi ya marketing ya Safaricom. Yes.
Huu muda wote babako bado alikuwa uhai?
Yeah, alikuwa uhai, but wewe unaelewa tu ukiwa mtoto, as in wewe ni mtoto wa nje, kunakuwa na challenges kidogo.
Naam.
You are not accepted kabisa. Kunakuwa na hiyo challenges ya kifamilia.
Okay, unataka kumaanisha kwamba sasa hivi jamii haijaweza kukubali mtoto ambao ni wa nje?
Kufikia sasa,
Naam.
pale mwanzo kulikuwa na hiyo ugumu, sikuwa nakubalika sana.
Naam.
Lakini sasa vile nilikuja baadaye nikahustle mpaka nikaoa, nikafanya harusi, ndo akagundua kumbe mtoto there's something in him. Ako na nyota fulani ndani yake.
Naam.
So nikakubalika. Yes.
Na umeweza kugusia kitu ambacho ni cha muhimu sana. Najua vijana wengi sana wanapotea hili jambo, jambo la kufanya harusi. Kumbuka kwamba hapo awali umeweza kutuambia kwamba umekuwa ukihustle kivyako.
Yeah.
Iliendaje? Hebu tupe kisa kidogo kuhusiana na preparation zako za harusi.
Preparation ya harusi imekuwa si mchezo. Lazima mtu ajipange kabisa. Ndo ufike hiyo hali, ufike to that point unataka kuoa, lazima ukuwe ume stabilize poa, umekuwa stable, ume hustle. For example, mimi ilibidi nikasave kwanza because hiyo time nilikuwa like almost 2 years nilikuwa tunajipanga pole pole, nanunua vitu kwa nyumba, pole pole najaza nyumba.
Kwa muda upi?
Pia na save kiasi ndo nikienda kuoa.
Naam. Mhm.
Ukienda kuoa lazima ulipe mahari.
Naam.
Si ati unaenda tu kwa msichana wa mtu hivyo.
Mhm.
So nilikuwa na save kiasi pole pole hadi ikafika hiyo time ya kuoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilifika hiyo time nika involve kanisa yetu, tukaunda committee, pia wakanisupport, nikaunda committee ya WhatsApp, pia vijana mabeshte wakanisupport.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Until at last tukamaliza hiyo shughuli, but ilikuwa a lot of hectic.
Mhm.
Ilikuwa very hectic.
Unaweza penda kuambia vijana ambao maybe wana plan kuoana. Unaweza waambia vipi kuhusiana na changamoto ambazo mwenyewe uliweza kupitia?
Naweza penda kuambia vijana usikuwe na mbio. Marriage is not a, you should not rush. Take your time and also pray to God akupe the right person. Na pia fanya kazi kwa bidii, because marriage ni bidii, lazima mtu hustle, because ukioa wewe ndo unaenda kuwa the pillar of the family.
Naam.
So familia ita depend na wewe kijana. So lazima ukuwe stable, ndo ukiona uko stable poa, there you go.
Mm.
Yeah.
Oh, sasa. Umetuambia kwamba mlizaliwa mkiwa watano na wewe ukiwa wa kwanza, alafu kuna huyu ni msichana wa pili ambaye ako kwenye chuo kikuu.
Yes.
Atuambie kuhusu hao ambao ni wa nyuma. Ni wewe mwenyewe ndio unawa finance pia?
Kufikia sasa our guardian alipass last year.
Mhm. Naam.
So saizi kumekuwa a lot of challenges, but tunasaidiana na my mom.
Naam.
Yeah.
So unasema kwamba wewe mwenyewe lazima una chip in.
Lazima ni chip in.
Mhm.
Huyo my sister ako fourth year ndo anamalizia.
Anamalizia. Mhm.
Na kuna huyo mwingine ako form 3.
Mhm.
Hivyo pole pole, kuna mwingine ako chini hapo. Wamefuatana tu hivyo.
Naam.
So lazima ni chip in, niwasaidie.
Mhm. Hata ingawa kumekuwa na changamoto nyingi, kuna wakati ambao mimi mwenyewe niliona kwamba kuna video ambayo uliweza kushoot. Uliendaje ukagundua kwamba mwenyewe uko na talanta ya kuimba?
Unifinyange, uniongoze jinsi upendavyo. Unifinyange, uniongoze jinsi upendavyo, upendavyo Yesu. Ah.
Talanta ya kuimba nimekuwa okay, hizo miaka za nyuma nilikuwa na rafiki zangu walikuwa wananiambia, hey, wewe mbona umelalia talents, ujaribu ndio uimbe.
Mhm.
So nilikuwa nashindwa, ai, mimi naweza imba, but kuna mmoja alinichochea hadi nikaingia studio nikafanya song moja na the reception ilikuwa mzuri, na hiyo ndio ilinitia moyo, sasa nikabidi kuendelea.
Naam. Mhm. Naam. Mm.
So tokea mwanzo hata nikiwa mdogo nilikuwa nafanya acting na music nikiwa shule.
Naam.
Nikitokea nursery hadi primary nimefanya zote hizo. So nilijua hiyo there's something in me ambayo Mungu alikuwa ameweka.
Naam.
Ndio.
So far unaweza ambia aje vijana kuhusu hii mambo ya uimbaji kabla hawajaweza unajua sasa kusema kwamba uimbaji vile vile ni talanta. Unajua kuna wale ambao wanafikiri kwamba labda uimbaji haulipi, kuna wale ambao wanasema kwamba mimi nikianza uimbaji je itakuwaje?
Uimbaji, katika uimbaji I think mtu hafai kuwa na mbio.
Mhm.
It takes time ndo ufike hiyo point unaanza ku earn vizuri. So mimi naweza ambia vijana waombe Mungu na wafanye, watie bidii and they take their time, wasikuwe na mbio. The right time will come. The right time ikifika hakutakuwa na struggle. Hata ukiangalia waimbaji wakubwa, kila mtu ako na story yake penye alianzia. Hakuanza tu hivi na akashoot. So vijana wengi siku hizi wanapenda tu akianza hivi anataka kuwa superstar, ambayo ni ngumu, haiwezekani.
Naam.
Lazima uunde story yako kwanza, ndo siku moja ukimaliza utakuwa unaambia watu story, hey, nilianzia mahali fulani nikafika mahali fulani.
Naam.
Yeah.
Alright, kuna vijana wengi ambao wanakutazama. Unajua sasa hivi tangia ugonjwa wa COVID-19 uweze kuingia hapa nchini Kenya. Vijana wengi sana umesikia kwamba kwenye vyombo vya habari kwamba kuna wengine hata wanajiua. Kuna wengine hata wanapitia mambo magumu sasa hivi. Na kuhusiana na story ambayo umeweza kutuambia, unapata kwamba wewe mwenyewe umeweza kupitia magumu. Hata labda one of these days labda hata uliweza kulala njaa, lakini hiyo tu ni wewe na Mwenyezi Mungu ambaye anajua.
Ndio.
So unaweza ambiaje vijana ambao wanakutazama sasa hivi kwenye VBN TV?
Yes. Naweza ambia vijana wasikuwe na, as in they should depend on God in everything. Ukiona uko na depression, at least it is better ukuwe na mabeshte, you are going in the same direction.
No.
Kwa maana ukipatwa na shida unaweza ambia mwenzako, at least una open up to someone else. But ukijinyamazia uta end up kucommit suicide na itakuwa worse. So it is better unakuwa na good friends, watu wameokoka, watu wa kanisa. Ukiwa na issue you just communicate to them and then wanaku advise and everything is going to be fine.
No.
Yes.
Kulingana na vile ambavyo unazungumza, unaona kwamba wewe ni mtu ambaye umeokoka.
Yes.
Unajua kuna wale watu ambao wanafikiria kwamba kwa Yesu hakuna raha. Unaweza waambia vipi?
Naweza penda niambie vijana, especially vijana, because hata mimi bado ni kijana, though nimeoa.
Naam.
Kwa Yesu kuna raha. And according to me, the best place nimepata so far ni kuokoka. Kama unaweza okoka, that is the best place. Ukiangalia sasa dunia mambo imebadilika, things are not good. Hata ukipatana na mlevi saizi atakwambia, hey, hata yeye amegundua things are not good. So kwa Yesu peke yake ndo kuna raha na utapata peace.
Naam.
Yes.
Alright, tuambie kidogo kuhusiana na uimbaji wako, na nataka tuweze kwenda kuuzia changamoto ambazo mwenyewe umeweza kupitia. Unajua sasa kuna wale ambao ukipelekwa kwenye studio kwanza unaambiwa hii wimbo hapana, hatuwezi record. Unarudishwa unaanza zero.
Yes.
Najua ni wale ambao tunasema kama ni producers. Tuambie kuhusu uimbaji wako.
Uimbaji wangu, niliingia studio, it is about size ni 2 years, 2019, nakumbuka vizuri mwezi wa 5.
Naam.
In fact, niliambia my wife, hey, kuna kitu ndani yangu na feel I should go somewhere and record something, but akaniambia, hey, yeye ndo alinipush. Akaniambia hata mimi nimekuwa nikifikiria hivyo, hebu kimbia. So nilipopata pesa nikaenda pale kwa studio, Baraka Studios, nikafanya my first song ambayo nilikuwa na a lot of challenges. Unajua tu ukiingia kwa studio siku ya kwanza, hujaiona hata microphone, hujaona nini, umetetemeka, uko confused.
Na thanks. Naam.
So nilikuwa na challenge kubwa. Tukaanza my first song inaitwa Nifinyange, nikaifanya and then nikaimaliza vizuri, producer wale walikuwa wazuri. Then kushoot video sasa ndio ilikuwa kazi sana, kwa shida. Nilifanya Nifinyange mwezi wa 5, tukakuja tukashoot video mwezi wa 10. Na director wangu ndio alinisaidia, anaitwa Mskofu. Namshukuru. Ilikuwa shida sana.
Naam.
Hata kurekodi hiyo nyimbo tulimaliza tu hivi tukanyeshewa, ikakuwa shida sana, lakini at last tulimaliza. So kufanya muziki, kitu ya kwanza ukiingia studio kuna kuanga na challenges sana, especially senye unaanza.
Naam.
Kama una pesa haiwezekani, inakuwa ngumu, but ukidepend on God everything inakuwa sawa.
Alright.
Yes.
Jambo la mwisho ambalo nataka tuweze kuzungumzia ni kuhusu jamii.
Yeah.
Unajua sasa umeweza kutuelezea kwamba wewe ulikuwa umezaliwa nje na kuna wale ambao waliweza kuzaliwa ndani.
Yes.
Unapata kwamba jamii sasa hivi haijaweza kukubali wale watoto ambao tunasema kwamba wamezaliwa na kimombo wamezaliwa outside wedlock. Unawezaje ambia jamii ama unaweza ambia waje watu ambao wanakutazama sasa hivi kuhusiana na swala hili la watoto kukubali watoto ambao wamezaliwa nje?
Naweza penda kuambia jamii kwanza tusiwatenge watoto waliozaliwa nje. Unaweza pata msichana maybe amepata mimba akazaa, but huyo mtoto babake hayupo, babake akamkataa. Naweza wapenda kuambia jamii tusiwakatae watoto kama hawa. Baraka ukuja tu hivyo. Unaweza kataa mtoto hivi, kumbe yeye ndo anaenda kuwa the next president, anaenda kuwa the next superstar. So jamii tuwakubali watoto hawa kwa sababu hawa ndo kioo cha jamii. Yes.
Ilikuwa My Testimony na Jackie. Kwanza kabla tujaweza kuchukua break, nataka kuuliza swali moja kuhusiana na hili jina lako la pili.
Yes.
Katika uimbaji wako unajiita Jackie, na ni kwa nini uliamua kujiita hiyo jina?
Carson. Nikiwa high school nilikuwa nimepewa nickname naitwa Carson. Watu wengi hata wananijua hivyo nikiwa high school. So Carson nilitoa high school, jina la utani.
Jina la utani.
And then Jack, hata ukiangalia jina langu kuna vile imeandikwa, mtu hawezi elewa haraka. Mimi hupenda sana French. So that is a French name. Niliderive from French. So nikajiita hivyo Jack, Jackie Carson.
Naam.
Yes.
Jambo la mwisho ambalo ungependa kuambia watu?
Naweza penda kuambia watu wote tuwe na imani wakati huu. Tunaona dunia mambo imekuwa magumu, hakuna pesa, corona imezidi, lakini tuwe na imani, kutapatikana suluhisho ambayo ni Yesu peke yake anajua.
Naam. Naam.
So tusife moyo. Yes.
Alright, ilikuwa My Testimony, nami ni Nelly Princess na mgeni wangu alikuwa si mwingine bali ni shukran sana.
Jackie Carson.